Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, karibu katika jedwali hili la mazungumzo ya kimichezo, karibu katika jamvi hili la kujadili kuhusiana na mchezo wa soka, mchezo pendwa zaidi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, nikiwa pamoja na mwanangu Kisingo Grafa, kameramani bora kabisa kutoka maeneo ya Sinza Mori mpaka maeneo ya airport ama uwanja wa ndege Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3, ndo tupo hapa kuja kuzungumza na gwiji kabisa, shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mwanamichezo, shabiki wa Manchester United, lakini sio tu kwenye Manchester, huyu pia ni mtu wa boli kweli kweli. Si mwingine ni Miraji ambaye yeye ndiye atakuja kujibu maswali yako yote ambayo umeniagiza nije nikuulizie. Bwana mwanangu Miraji, baada ya juma kama mbili hivi tulikuwa tuko hapa hapa tukizungumza mambo kadhaa ya kimichezo, lakini kubwa tulikuwa kuiangalia Simba na Yanga the way ambavyo michezo yao miwili ya ligi walikuwa wamecheza. Ukanipa tathmini kubwa sana namna ambavyo unaiona Yanga, lakini namna ambavyo unaiona Simba yako, lakini pia ukanitoa hofu kwamba Kramo hajapigwa misumari. Yale ni majeraha anayopata kwenye mazoezi na amerejelea kwenye kikosi. Na hivi ninavyoongea na wewe tayari Kramo michezo miwili ya kirafiki ya ndani kapiga goli mbili. Nataka tuanze hapa hapa kwenye mazungumzo yetu, namna ambavyo kikosi sasa kilivyo kwenye eneo lile ambalo Kramo amekwenda kuongezeka, maana yake ni kwenye eneo la tatu la uwanja ambako ndo kuna rundo la wachezaji wenye vipawa vikubwa sana. Na mzee Miquissone yuko pale, Onana yuko pale, Kramo anakwenda pale, Kibu Dennis yuko pale, si ndio? Moses Phiri yuko pale na wengine wa daraja hilo wako pale. Sasa ni nini ambacho kinaweza kwenda kuwa changamoto kwa mwalimu namna kumtumia Kramo sasa kwenye michezo ambayo inahitaji ushindani wa daraja la kwanza baada ya kupata mechi fitness? Nataka uniambie wewe namna unavyotazama Robertinho anapitia wakati wake wa kumtumia Kramo kwenye kikosi chake.
Na kwenye mchezo wa mpira siku zote kocha anapokuwa na kikosi ambacho kipana, alafu wachezaji wengi wapo kwenye ufiti ambao utimamu uliotimia kuanzia 70% mpaka 80%, huwa kocha hapati wakati mgumu kuliko kocha awe na kikosi kipana, si ndio? Yaani maana yake wachezaji wengi wenye level ya juu, alafu hawajafika kwenye utimamu kuanzia 70% kwenda mpaka 80%. Hapo kocha ndo anapata tabu sana. Kwa hiyo sasa hivi Robertinho wala hapati tabu, ila nyinyi tu ndio shauku yenu. Kwa sababu kitu ambacho anachokitaka Robertinho kishasoma kutoa jiwe kuweka jiwe. Na iko kitu kakitimiza. Kwa sababu sasa hivi ukimwangalia kama Kramo kwenye utimamu uliokupo sahihi na ubora uliokupo sahihi, unatarajia Saido atakupa kwenye asilimia ngapi? Sijui Chama atakuwa kwenye asilimia ngapi? Kibu Dennis unaona kabisa kaenda national team, maana yake ana utimamu uliokamilika kabisa. Sijui unanielewa, maana yake akija ataanzia pale pale alipoishia. Sijui unanielewa, alipoishia ndo ataanzia pale pale Kibu Dennis. Kwa hiyo kocha Robertinho sasa hivi anachokiangalia, si ndio, mechi hii nahitaji kwenda na mfumo gani? Ni mchezaji gani ambaye katika hao hapa anaendana na mfumo huu hapa huu? Sijui unanielewa, maana yake full package yake yote ipo timamu. Mimi nimefurahi sana na watu, kitu ambacho walikuwa wanachokiamini sicho. Watu walikuwa wanaamini nani Kramo misumari. Ndio maana nikakwambia Kramo sio misumari. Kramo yule ana matatizo kidogo ya kiafya. Yeye ana majeruhi fulani. Muda si mrefu Kramo utamuona. Watu wamemuona hawajamuona Kramo.
Umemuona?
Sasa pale bado hajamuona vizuri. Subiri tarehe 16 ndo Kramo ndo utamuona vizuri.
Kwa maana tusubiri kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos ambao utapigwa pale Zambia.
Subiri pale Zambia na basi la pili lishajaa tuna la tatu. Pale ndo utakuja kumuona Kramo. Ni kweli alikuwa mbigili au Kramo alikuwa majeruhi? Hivyo mzee wangu, kwa ubora alikuwa nao Kramo, si ndio? Kwanza ukiangalia kwa upendo alikuwa wachezaji wa Simba wanavyomkubali Kramo, si ndio? Hizo mbigili inakuwaje mzee wangu mpaka watu wachomeke chomeke? Tunakubali hivyo vitu vipo, si ndio? Lakini kwa Kramo ilikuwa sio kweli. Kramo alikuwa na majeruhi. Sijui unanielewa. Kramo Simba wamemsajili akiwa bado ana majeruhi fulani fulani. Wakataka kuforce aendelee kucheza, lakini kipindi ambacho anataka kucheza yakawa na mgharimu. Kwa hiyo alichokifanya Kramo, watu wakabidi sasa wamtimie kabisa ilivyo, wamtibia awe kamili kabisa. Sasa kile kipindi watu wanamtibia awe kamili kabisa, kuna baadhi ya mechi walikuwa wanamuona sabu, kuna baadhi ya mechi alikuwa anaingia kujaribu kucheza, kama unakumbuka mechi ya Simba Day, Kramo aliingia kidogo, lakini alivyoingia kidogo hakuwa ule timamu, watu wakaona kabisa tukae chini ili tatizo tuliondoe kabisa. Sasa lile ndio likaleta shida kwa hao wachambuzi wetu, kwa hao machaa wetu. Sijui unanielewa, wakaja kuvumisha vitu vingine kabisa tofauti kabisa kwenye mpira. Lakini Kramo hakuwa na mambo ya mbigili, Kramo alikuwa majeruhi. Sasa hivi huyo hapo Kramo.
Na Ambacho nataka kunithibitishia kwamba sasa Kramo anakwenda ku challenge kwenye eneo gani? Unafikiri mtamu akitoka wapi? Pembeni, kulia au katikati pale?
Yaani Kramo mimi namkubali sana akitokea kwenye mbavu moja. Yaani naizungumzia aidha acheze 10 au acheze winga moja, aidha namba 7. Kramo anakuwa ni mchezaji mmoja hatari sana. Na hata hizo namba ndio anacheza ASEC Mimosas. Sijui unanielewa, ASEC Mimosas Kramo ndo namba ambazo alikuwa anazitumia sana. 10 au winga moja namba 7. Lakini mimi natamani akamtoe Saido kwa sababu mpembeni humu ni kwa moto sana.
Pembeni pamoja sana.
Pamoto sana, pembeni Simba pamoto sana. Miquissone tayari kashapunguza zaidi ya kilo 8. Watu sio wanasema uzito, kashapunguza zaidi ya kilo 8. Unatarajia nini? Yaani Miquissone baada ya kusikia anacheza na National Ahli, yaani kilo ndo zinazidi kushuka. Sijui unanielewa?
Kuna shida kidogo, ana shida na National Rally au?
Shida ipo.
Shida gani anayo?
Shida ana maswali anataka kuwauliza tena National Ahli.
Wewe unafikiri ana maswali gani ambayo anataka kuwauliza kwamba mliniacha nikiwa bora ama hamkunipa nafasi ambayo mlitakiwa kunipa nafasi ili niwasaidie kwenye ubora wangu?
Hamkunipa nafasi ili niwasaidie. Sijui unanielewa, ili nitimize na mimi malengo yangu nilokujia National Ahli. Na anaenda vile vile tena kuwajibu kama mimi mniliacha nikiwa bado nipo bora. Sijui unanielewa? Na wale wanaondoka na hayo maswali kwa wanakuwa kama ni majibu. Kama kweli sisi tulikosea.
Miraji unanikimbiza sana. Nilikuwa tunapita kwa Kramo vizuri, ukaniambia Kramo unaamini akienda kumchomoa Saido pale hizi mbawa ni ngumu sana. Kwa sababu Miquissone kishapunguza kilo 8. Wakati unaongea na wewe inaweza kaza zimepungua zaidi ya 8 tena.
Ndio.
Yaani mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 manake mwamba atakuwa modo sana kwenye ile ubora wake wa kawaida ule wa mara ya kwanza, si ndio?
Huko tarehe 20 mbali. Mcheki tarehe 16 kipindi unapomwona Aubin Kramo walikuwa wanasema mzee wa Mbigili, sio Mbigili kwenye ubora wake, ni majeruhi tu hapa na pale. Kama sasa hivi unavyomwona Neymar, Neymar si umemwona? Neymar yupo Arabuni kasajiliwa. Umemwona kacheza hata mchezo mmoja?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Fitness.
Fitness, maana ni bado ana majeruhi fulani. Sasa ile kibongo watu ndo wanakuambia Mbigili. Sasa kwa Neymar kwa nini iwe Mbigili, isiwe Mbigili kwa Kramo iwe Mbigili?
Okay.
Watu wataki kukubali kama Kramo alisajiliwa akiwa majeruhi, ila majeruhi yake hakuwa makubwa, alikuwa na majeruhi madogo madogo. Sijui unanielewa? Lakini uzuri zaidi mimi nimefurahi Kramo karudi katika kipindi kizuri. Karudi kama mchezo wetu wa tarehe 16 yupo fiti, karudi ligi tumeshinda michezo miwili, umeona tuna goli 6, tupo vizuri, alafu vile vile karudi tunaenda kabisa katika bilioni ya kapu. Unapolita Super Cup, hii inaitwa bilioni ya kapu. Unaanza unapoa mabilioni, linaisha linapoa mabilioni. Brother, ile bilioni ya kapu.
Kwa hiyo ile ni Billionaire Cup inapigwa tarehe 20.
Ile bilioni ya kapu.
Sio African Super League.
Hiyo nakosea.
Unashusha thamani eh?
Hiyo bilioni ya kapu unaishusha thamani. Kwa sababu hata Burna Boy anavyokuja kupiga tamasha unafikiri atapewa milioni.
Kwa atakuwa pale Burna Boy pale. Sio mwanangu Mondi.
Nani? We vipi babu wewe?
Bwana kama nenda kuchoma Burna Boy sasa shishari hiyo.
Mzee wangu wewe. Pale wasanii wanaopiga show ni wawili tu.
Afrika.
Ni hawa?
Wawili.
Ni hawa? Burna Boy anaenda kufunikwa na King Kiba, shughuli imeisha.
Yeah, inapigwa pale.
Pale ipigwi hiyo. Pale inapigwa nyimbo hii mnyama basi.
Moja. Oya Miraji, unataka unipe vitu vingine kwamba pale
Wewe unapofikiri kwa Ali Kiba kwa alivyokuja Simba unafikiri aliona wapi?
chungulia mwana kuna
Kachukulia, kwani wewe kuna msanii hapa Tanzania sio taka kupiga show na Burna Boy? Nitajie nani?
hayupo.
Nani anafika level Burna Boy hapa?
Hayupo.
Sasa mzee wangu vipi babu?
Kwa hiyo jukwaa moja la Billionaire Super League ya Afrika, jukwaa la uzinduzi wa show, upande Burna Boy Giant wa Afrika, alafu upande wa pili Alikiba ambaye ana wimbo maalum wa Simba.
Alafu sasa kipindi hiko Burna Boy sasa ndo anaanza kupiga show, Alikiba anafuata. Kipindi Burna Boy anapiga show watu tutaamka tu kawaida, si ndio? Anavyokuja King Kiba atamfunika Burna Boy. Sasa watu Elefantino atauliza, kwani huyo alomfunika Burna Boy nani? Anaambiwa King Kiba mzee wa Tabata na Momba Amerika katika World Cup hiyo.
Kumbe Mondi amekosea kuondoka Simba eh?
Kwani padogo?
Maokoto anayopishana nayo haya.
Wewe angalia sasa hivi mwanangu, jahazi linapoteteleka, mara umeme umekatika, mara ukapiga kelele. Wewe zile si tumekunja.
Wamekunja. Watu wa Simba mjafungua.
Hatujafungua.
Bwana basi.
Mimi si nakwambia, yaani mimi tatizo lake na nyoka. Wala siongelee kwenye ile si umeona wewe angalia, mara goma limefungiwa sio kakopi, yaani kuna
Barakana yule. Bwana Miraji.
Ila sasa nini? Kwenye riziki tuakubali bana wanangu, fresh na sisi tukikunjua haina noma, abaki kule kule tukunjue. Yaani kifupi tunataka aseme wanangu niliumba basi. Sisi wewe angalia sasa King Kiba. Angalia King Kiba. Angalia ngoma inavonyoka.
Hapa ngoma mpya tamu sana hii.
Angalia ngoma tu ya King Kiba inavonyoka.
Amekaa vizuri.
Sasa zile baraka zetu sisi. Unajua yani ndio maana watu wanakwambiaje? Huyu kwao kaaga. Unaona sisi tuna tafsiri vingine. Umeona, lakini ile tafsiri yake sio ile, yani ile tafsiri yake yani wakubwa wamembariki. Yani sisi tumembariki King Kiba, ndio maana sasa hivi angalia njia yake inavyokwenda. Sasa show anaenda kupiga pale na msanii wa dunia Burna Boy ambaye alienda kutumbuiza katika Champions League. Sijui unaelewa, alilipwa zaidi ya mabilioni, si kama bilioni 4 tu ndani ya dakika 10. Anakuja hapo kutumbuiza tena hapo katika bilioni ya cup. Sijui unanielewa.
Kwa hiyo uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kipindi hiko kwanza unatakiwa unielewe. Marais wote wanaongoza mpira duniani wote wanakuwepo pale Benjamin Mkapa. Wa mabara wote. Sasa wewe kama Infantino kanyanyuka Motsepe unabaki vipi kwako?
Kwa hiyo nataka niambie mpaka rais wa UEFA atakuwepo kwa hapa.
Wote
Konga Cup atakuwepo kwa hapa.
wote pale. Wote pale. Mpaka rais wa Ndondo Cup atakuwepo pale.
Rais wa Ndondo Cup pia yumo.
Atakuwepo pale.
Miraji unanipanga?
Yaani marais wote walioongoza yani mashindano yote ya mpira makubwa watakuwepo pale.
Unanipanga?
Kwa sababu ukija katika ngazi za mpira wa mitaani, ngazi kubwa ya Ndondo Cup kuna ingine Tutampa mwaliko mmoja.
Kweli hakuna. Hakuna. Kwa maana Shaffih Dauda atakuwa yuko pale.
Hata yeye atakanyagia mwanangu.
Digala mwenyewe.
Kijana atakanyagia.
Miraji hatari.
Mimi ninavyokuambia, yani mzee wangu nakwambia kitu kimoja, yani Alikiba kaona mbali. Kiba kaona mbali, ule upepo Kiba kana anatembelea mule mule. Sasa hivyo jifikirie, maana yake kishatoka pale Burna Boy lazima ombe collab kwa King Kiba. Si ndio? Hivyo pata picha collab la Burna Boy na King Kiba, ile sauti ya bezi fulani afu inapita nyembamba fulani. Wewe mzee wangu, wewe mziki una njia zake.
Bwana Miraji leo amenipa makubwa sana.
Makubwa kwa sababu nyingi.
Kwa sababu nilikuwa sijui, uje mimi najua mambo yangu tu yale yale.
Utayajuaje mzee wangu wakati kila siku nasikiliza machawa?
Kumbe Kiba kachungulia.
Kachungulia na kutokana hiyo naendana na washauri. Si unanielewa? Wewe uwezekani kwa mwanao nani Sunderland alafu uwe yani akili yako ipo chini, sio kweli. Ile Kigoma kamvuta Kigoma mwenzake akamwambia, wewe unaniona mwanangu mimi sasa hivi ninapopanda juu, sogea hapa bwa mdogo. Sogea hapa, chukua maokoto, kapige goma na Burna Boy, nenda zako mambele huko. Achana na watoto wadogo hawa watakusumbua sumbua. Wewe King Kiba kitambo tu. Si umemuona King Kiba sasa hivi anaenda.
Bwana hii naichukua kwako na kwa mara ya kwanza naipata hapa airport. Nimeamini kule hapa njia panda Ulaya.
Nakwambiaje, hapa ndo njia panda Ulaya, na hapa ndo tutampokea Burna Boy, na hapa ndo tutampokea Infantino. Yaani wageni rasmi wote tutawapokea hapa. Sijui unanielewa? Na King Kiba kipindi anaondoka na Burna Boy ataondoka hapa hapa, tutamsindikiza. Ataondoka zake kwa sababu lile goma linaenda kupigwa na Dr. Dre. Sasa mzee wangu,
Dr. Dre maandishi matatu USA, miongoni mwa maproducer bora wa zama zote wa muziki duniani.
hilo Burna Boy featuring Kiba, bana mwenyewe Dr. Dre anasimama pale mtamboni pale.
Hii sasa itakuwa funga funga funga. Hii itakuwa historia ya muziki wetu.
Sasa mzee wangu, wewe sehemu mimi sehemu nimekufunika utakosa kuniheshimu. Hivyo mimi nikuulize kitu kimoja, nikuulize swali dogo.
Niulize.
Hivyo natarajia Burna Boy anaweza akamfunika Alikiba pale Benjamin Mkapa? Hivyo unatujua sisi kwa kupenda chetu? Hivyo unatujua kweli sisi? Sisi goma hata kama tulielewi, tutaruka.
Lakini meruka nalo.
Huku sisi hatujui huyu.
Kwa tarehe 20 Benjamin Mkapa ni usiku wa Alikiba kumfunika Burna Boy.
Ipo wazi.
Wakati huo Simba imeshamkalisha National Al Ahly, si ndio?
Simba kumfunga National Ahli kama Mwenyezi Mungu alivyoumba kifo kwa waja wake. Yaani sisi kumfunga National Ahli ndio maisha yetu. Sasa hivi tupo chini tuna discuss tumfunge goli ngapi ili tupite, ili kuwa surprise watu wengine. Hivyo mimi nikuulize swali dogo tu. Kuna mshabiki wa Yanga atashangaa National Ahli akiona kafungwa goli moja kwa Mkapa?
Niulize.
Hiyo Watanzania wote hatuwezi tukashtuka, kwa sababu Simba ameshadhihirisha mara mbili.
Kwa sababu gani?
Meddie Kagere ameua, Luis Miquissone ameua, ukiacha Waarabu wengine walikufa mara nyingi tu pale, si ndio?
Sio mara mbili. Ushanielewa? Sasa
Swali lililo gumu kwenu na ndo nimekuja kukuuliza, Simba story sio kushinda, Simba itakuwa story kumtoa National Ahly, kwa sababu mashindano haya ya Bilionea Cup ni ya ngumi jiwe.
ndio. Ndio. Na sisi ndo ndio. Ndio.
Kwa kuitazama Simba yako, Simba atashinda Dar es Salaam au Simba atamtoa National Ahly michezo miwili jumla?
Ndio. Iko ndo kitu sasa hivi sisi wakongwe wa Simba, mona viongozi wa Simba, wadau wa Simba, machifu wa Simba, sijui unanielewa, mashabiki wa Simba. Sasa hivi ndo tunaomba dua, yaani tutoe surprise nyingine, watu waseme kweli Simba balaa. Kwa sababu watu wanaamini, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Namungo, mashabiki wa Mtibwa, wanaamini National Ahly kwa Mkapa atafungwa. Lakini hawaamini Simba kutopita.
Na mimi ni miongoni mwa hao wasioamini.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa nataka nione msimu huu mnafanyaje.
Sisi sasa hivi tunachokifanya mchezo wote tuumalizie kwa Mkapa. Hivyo mimi nikuuliza swali dogo tu.
Sawa.
Ukisikia pale National Ahly kafa goli 3, wewe utaamini kama Simba anatolewa?
Sasa
Anakuuliza wewe, wewe ndio katika mmoja wapo ambaye hauamini.
unanipa tabu kwa maana
Subiri. Wewe subiri basi mzee wangu. Wewe si ndio katika watu mmoja wapo hauamini kama Simba atapita, si ndio?
mimi naamini Simba atashinda Dar es Salaam.
Ila atopita.
Swali ambalo najiuliza, Simba atapita?
Sawa, mimi nakubali swali lako. Na mimi nakuuliza hapo hapo. Ukisikia Simba kamua National Ahly goli 3-0 kwa Mkapa, wewe unaamini Simba atatolewa?
Naamini anapita.
Anapita. Sasa iko ndo kitu sisi sasa hivi kinachotuweka chini.